Wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Natoa shukrani za dhati kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wasimamizi kutoka ngazi ya jimbo. Kama mtakumbuka, mchakato wa uchaguzi ulianza mwishoni mwa Agosti 2020 na kukamilika jana tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Jimbo la Kasulu mjini lilikuwa na watu waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura 117,228 na waliopiga kura ni watu 56,449 sawa na asilimia 48.15. Jimbo la Kasulu mjini lilikuwa na vituo 306 katika kata zote 15 na vituo vyote vilifunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Sasa naomba nitoe matokeo ya wagombea ubunge katika jimbo la Kasulu. Moja, mgombea wa kwanza alikuwa Vedasto Magayane wa Kafu, alipata kura 317 sawa na asilimia 0.57. Wa pili alikuwa Phineas Kihoza kutoka chama cha NCCR Mageuzi ambaye alipata kura 528 sawa na asilimia 0.95. Na mgombea mwingine alikuwa Rubibi Kasim kutoka chama cha Chadema alipata kura 1510 sawa na asilimia 2.72. Mgombea mwingine alikuwa Hamza Mtunu kutoka ACT Wazalendo ambaye alipata kura 3653 sawa na asilimia 6.59. Na mgombea mwingine alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye alipata kura 49,390 sawa na asilimia 89.15. Kwa mamlaka niliyopewa chini ya kanuni 62 kipengele cha pili kanuni ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2020 na kwa mujibu wa kifungu cha 81 kifungu A na B cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343, na mtangaza rasmi Profesa Joyce Ndalichako kutoka Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini katika halmashauri mji wa Kasulu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye uchaguzi wake ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Hivyo basi naomba nimkabidhi rasmi cheti cha ushindi siku ya leo mbele ya hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu sasa Profesa Ndalichako ndiye anakabidhiwa cheti cha ushindi kuashiria kwamba yeye ndiye mbunge mteule wa Kasulu mji. Ni mbunge rasmi mteule wa Kasulu mji, na hapo atakapoapishwa basi atakuwa mbunge rasmi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Watu wameshangilia kweli, watu wamefurika sana katika eneo hili. Naam, sasa mtazamaji, moja kwa moja nimpate Profesa Joyce Ndalichako ili tuweze kusikia kauli yake. Profesa Joyce Ndalichako, unawaahidi nini wana Kasulu katika siku ya leo?
Kwanza nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wananchi wa Kasulu kwa kunipa kura nyingi za kishindo. Kwa kweli wana Kasulu, nina deni kwenu na niwaahidi wana Kasulu kwamba nitahakikisha kwamba ninafanya kazi na watumikia kwa dhati ili kuhakikisha kwamba nawaletea maendeleo na kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yameainishwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, maendeleo yanayopaswa kuja katika jimbo la Kasulu mjini nitayasimamia kwa dhati. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Kasulu mjini kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi naamini kwamba ushindi mkubwa ambao nimepata pia ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi kama Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye naamini nikiangalia trendi ya matokeo mambo yake yamekaa vizuri, tutahakikisha kwamba tunawaletea maendeleo mengi zaidi kuliko hata ambavyo maendeleo aliyopata katika kipindi chake cha miaka 5 ya mwanzo. Nawashukuru sana akina mama, akina baba, vijana kwa wazee. Hakika wana Kasulu tuna deni kubwa Chama cha Mapinduzi.